Haya mtazamaji, karibu sasa tuendelee katika episodi ya 17. Burudani inaendelea, The Last King. Tafadhali hebu zingatia leo wakati unaitazama hii, hakikisha una subscribe pia ili tuweze kuikuza familia yetu, tuzidi kujaa hapa. Wakati burudani inapokuja unakuwa wa kwanza. Zingatia tu ile kengele pia unaigusa ili kupokea taarifa. Basi vita ilikwisha pigwa, kwa hiyo mji ulishatandikwa kweli kweli.
大帅，你将军
Mkuu, ni lazima muokoe Jenerali Chi.
已经没人能帮他了。
Hakuna mwingine ambaye anaweza kutusaidia.
大帅难道忍心看着万表杀了戚将军吗？
Hivi haikuvunji moyo kumwona Chifu Biao anamshikilia Jenerali Chi?
大帅既然没有办法，那我
Kwa kuwa basi umeonyesha hutofanya chochote, nitakwenda kumwokoa mimi mwenyewe.
杀就能救出戚将军了。
Unasemaje? Unataka chifu amuue Jenerali Chi?
沦落天涯，成为朝廷
Baada ya hapo utakuwa mkimbizi na wahalifu wanaotafuta wanaishi bila amani.
做一个被追捕的
愚蠢。
Kuliko akate kichwa, ngoja nikamtetee.
也该去找万表了。
Basi kamanda akamwambia, acha na mimi nitakwenda kumuona Jenerali Chi. Wakawa wamepatana kwamba watakwenda pamoja.
戚继光这件事之后，会逐渐的成熟。
Natumaini baada ya haya, anasema Qi Jiguang atakuwa sasa amejifunza jambo. Wakati tunazingatia haya, basi kumbuka vita iliyopigwanwa na Wajapan. Tayari Ningbo ilikuwa imeshindwa katika vita hiyo. Mpango wake wa vita ulikuwa umevujishwa. Kwa hiyo walitandikwa katika mpango kazi wa ile vita waliokwenda kupigana na Wajapan. Wakati huu tunamshuhudia pia kijana wetu ambaye basi familia ilimkataa akiwa tayari amesharejea kambini.
回来了。
Umerejea? Anasema ndio. Kwa nini hauna furaha?
你回不回来是你的事，我高不高兴是
Kurudi au kutokurudi kwako ndio jambo ambalo nilikuwa nalitarajia.
那你到底是高兴还是不高兴啊？
Kwa hiyo una furaha ama hauna furaha? Akasema nina furaha.
对了，戚继光怎么样了？
我想应该会想办法的吧。
Vipi kuhusiana na Qi Jiguang? Nadhani mjomba yu anamfuatilia huko kwa ajili ya kumuokoa.
戚继光平时总爱跟
Ingawa Qi Jiguang wakati mwingine ni shida kwetu, haitakuwa sawa ikiwa atakufa kweli.
真死了，那合适啊。
Wakati aliposema hivyo, basi tunamwona hapa Yekong alijisikia vibaya sana. Tumeingia sasa kwenye nyumba ya Chifu Wan.
我把这份
Ikiwa silaha hii ni duni kiasi hiki, itakabidhiwa kwa mahakama.
上去，应该 会发生。
Bwana Wan, unapaswa kujua kitakachotokea.
你希望我被解职？
Unataka nifukuzwe kazi?
万大人 何决定啊？
Bwana Wan, utaamua nini?
即使我被
Chifu akasema hata kama nitafukuzwa kazi, Qi Jiguang hawezi kuepuka kukatwa kichwa.
光也逃不脱被砍。
万大人，
Bwana Wan,
你觉得是你的钱，
unafikiri kichwa cha Qi Jiguang ni muhimu zaidi kuliko mustakabali wako?
还是戚继光的人头？
你威胁我？
Je, hili ni tishio ama?
是
Hii ni kwa ajili ya mustakabali wako Chifu Wan. Akatafakari sana hayo maneno.
既然
Baada ya kuambiwa vile, akasema kwa kuwa Kamanda Yu ana wasiwasi sana kuhusiana na mustakabali wangu, basi mimi pia ninapaswa kufanya vivyo hivyo.
此关心，也不妨为于震
Alimtazama akamwambia, baadhi walisema Kamanda Yu uliiba pesa za kijeshi kabla ya vita.
还在
Sasa sijui hilo ni kweli. Kamanda Yu akasema, unasema niliiba pesa za kijeshi, lakini haikuathiri vita.
想影响到战事。
这可就说不清了。
Huwezi kuwa na uhakika sana.
被劫，有人某身
Ningbo ilivamiwa, si ndio? Na mtu alinilaumu kwa hilo.
战役失
Ikiwa vita vya Lingnan vitashindwa na mtu akaviunganisha na uharibifu wa fedha, unawezaje kulielezea hilo?
还挪用军饷，何解释啊？
这两件事，
Mambo haya ni mawili, si lazima yahusishwe.
只是一个说法。
Ni njia moja ya kuiweka, lakini ikiwa mtu atachunguza hili jambo, ninaogopa kwamba Kamanda Yu anaweza akapoteza pia nafasi yake.
有人真的追究这件，他帅是于震台的钱
Sasa na wewe je, unadhani kichwa cha Qi Jiguang ni muhimu zaidi kwa mustakabali wako?
的人，
我想
Sidhani kama kuna watu wabaya kama hao.
比小人吧。
Alizungumza kwa kujiamini. Chifu Wan alitazama kwa umakini mkubwa. Je, atafanya maamuzi gani? Alisalia akiwa na tabasamu tu. Akasema inadharauliwa eh?
没有谁是卑鄙的。
Hakuna mtu anayedharauliwa.
人人都是为了自
Kila mtu huchagua faida yake mwenyewe.
于镇台真的
Je, kweli unataka kutoa mustakabali wako kwa ajili ya Qi Jiguang?
自己的钱？
我既然来到这里，已经决定了。
Tangu nilipokuja hapa tayari nimeamua.
好。
Ah, sawa. Basi Chief Wan akaelewa kwamba kumbe kweli mjomba Yu alikuwa na ujasiri wa kutosha. Maamuzi atakayofanya ni yapi? Tunashuhudia hapa ni katika gereza ambalo sasa Kamanda Chi ndiko alikoshikiliwa. Haya yote yalitokea wakati ambapo alivishindwa vita vya kupigana na Wajapan.
万大人放你
Qi Jiguang, Bwana Wan amekuachilia. Askari alimpa taarifa Kamanda Chi.
不想出去了吗？
Mjomba Yu akatokea akasema, kwani hutaki kutoka humu ndani?
在里面和在外面
Akasema ndani na nje
有什么区别吗？
tofauti ni ipi?
在外面可以实现你自己的理想，
Nje unaweza kufikia malengo yako, ndani unaweza kusubiri kifo chako tu.
你只能是等。
不，
Hapana,
在外面也是死亡，
nje pia kuna kifo
只是死亡的方式不一样。
kwa njia tofauti, lakini
你什么时候才能成熟起来？
wewe utakuwa mtu mzima lini?
什么才是成熟？
Ukomavu ni nini?
就是
Ukomavu unamaanisha kujua jinsi ya kujipima,
而且要人相处。
lakini pia jinsi ya kuishi na mtu fulani. Akatafakari sana, akasema huo sio ukomavu, huo ni ustadi.
不是成熟，那是世故。
Wakati anaendelea akasema, unataka niwe mjanja na mtanashati, si ndio?
袁静，
Yuanjin,
你总忘了，
usisahau mazingira unayoishi. Kamanda Yu anamwambia.
我生活的
Jamaa akasema, mazingira ninayoishi
是大明国土，
ni nchi ya nasaba ya Ming.
我是大明的将军，
Mimi ni jenerali wa nasaba ya Ming, ninapigana na nasaba ya Ming.
王朝作战。
Je, ni kosa hilo? Akasema hujakosea.
既然不是我的错，
Kwa kuwa basi si kosa langu,
难道是这个国家的错吗？
basi ni kosa la nchi.
袁静，也许在这你不能实现自己的理想，国家是生，
Yuanjin, labda katika nchi hii huwezi kufikia malengo yako, lakini nchi hii ndiyo nchi iliyokulea.
不可以说他错，
Huwezi kusema ni kosa la nchi.
是真错的话，
Ikiwa lazima kuwe na kitu kibaya,
能是你，
kinaweza kuwa wewe pekee.
是你不能适应这个环境，
Ni wewe ambaye huwezi kuzoea mazingira haya. Yuanjin,
好好改变一下
unapaswa kujibadilisha kweli.
要改变吗？
Je, ni lazima nijibadilishe kwa ajili ya maadili yako mwenyewe?
自己的理想，
Lakini lazima ubadilike.
难道为了利益
Kamanda akasema, je, ni muhimu kweli kufanya hivyo?
就要放弃自我？
Kuacha nafsi yangu ya kweli kwa ajili ya hao wapumbavu? Basi kidogo ilikuwa kama imemfanya Kamanda Yu kuelewa hasira alionayo jamaa.
你自己决定吧。
Akasema kutoka itakuwa sasa ni juu yako. Yeye alishafanya kazi yake kuja kumtetea hapa, na matarajio yake ni kuona jamaa akitii. Je, sasa atachukua maamuzi gani? Anasema nisipokuwepo hapa, jukumu la kuwapinga maharamia wa Japan litakuwa ni lako kabisa. Basi ndipo tunamuona basi hapo mjomba Yu, tunamuita mjomba Yu kwa sababu Yue Kong na Yue Min wanamuita hivyo, lakini ni Kamanda Yu, yuko juu kwa cheo ya Kamanda Chi. Sasa katika ile milima ambayo Wajapani wao wanajificha, kama ambavyo unaona wao wanazoea maji zaidi.
使者已经到了。
Haya, hapa Miyamoto anamwambia kuna wajumbe wageni hapa, twende tukawakaribishe. Leo kulikuwa kuna ugeni, Miyamoto katembelewa na Wajapani wenzie.
宮本殿。
Ndiyo bwana Miyamoto, wajumbe wawili nyewe mmefika hapa, nahodha wa mlima wa Liebiao huyo hapa.
のお二方、
家臣
Sisi ni wajumbe kutoka Daimyo ya Maguchi ya Japan.
ござる。お初にお目にかかりまする。
お初にお目にかかりまする。
Oda Jiro na Toyomoni, lazima mtakuwa na safari ndefu nyinyi na imewachosha sana.
はるばるご苦
Captain, unaweza kuzungumza kidogo?
労いたことあるよ。
Aise, nimewahi kwenda Japani.
ならば話は早い。
Na hii ni mara yangu ya ngapi sijui nafika hapa.
形
Tafadhali karibuni basi tufuatane. Wakati huo tunamwona hapa kuna kijana huyu ambaye wote tunamtambua. Ehe, basi ndio mtu wa karibu kabisa na Mr. Miyamoto. Hapo tunamwona kijana Sun Haishao akiwa amekwenda kumwona Mo Haifeng. I mean, Mo Haifeng kaenda kumwona Sun Haishio.
你觉得
Akamwambia, unafikiri nahodha ataondoka katika milima ya Liebiao?
关心的事情。
Ili si jambo linalotakiwa kukutia shaka.
我也是为上传种营考虑啊。
Ninakutafuta tu, nataka kujua kidogo tu.
他宫本算个屁！
Lakini mimi si mtu wako wa karibu. Wewe unamuona kama huyu mzee ni mtu wa aina gani? Hajawahi hata kukuheshimu.
窝火呀！
Sisi si ni kama ndugu, au wewe ujisikii vibaya kuona haya yanaendelea? Huu ni mlima wetu sote kaka, sio mlima wao.
我看这也跟他们的差不多。
Nadhani inaonekana karibu kama wao.
有胆把我的眼
Vinginevyo Miyamoto anaweza kuthubutu kuning'oa jicho.
怎么？你还在？
Bado namchukia Miyamoto kiasi hiki? Bila shaka namchukia.
别看他
Eti nahodha, ingawa Miyamoto ana nguvu, bado hii si uwanja wake huu.
他的地盘，干脆把
Kwa jinsi ninavyoona, tunapaswa kumuua Miyamoto.
不急。
Akamwambia hakuna haja ya haraka. Kuna kitu unaweza kunifanyia? Akauliza kitu gani?
去过宫本的地方吗？
Ulikuwa unaenda kwa Miyamoto, si ndio?
什么？
Ulipata nini?
没发现什么。
Sikupata chochote.
15年前在山东
Miaka 15 iliyopita katika kijiji kimoja kulikuwa na mauaji ya halaiki.
之后，
Baada ya mauaji hayo walimkamata mtu.
海啸，
Suna Aisha, nisaidie kujua ni nani aliyemchukua.
查查是谁抓去？嗨，少城主怎么会关心这种小事？
Akacheka. Kwa nini unataka kujua kuhusiana na maelezo hayo madogo tu? Akasema unafanya ama la? Sasa ningejuaje kama nataka kujua tu.
这种少城主，
Namaanisha kwa hiki ambacho natafuta kujua.
查去。
Wewe mbona unaongea sana? Akajibu ndio.
我又怎么了？
Sasa kwa hiyo umeamuaje? Ninaogopa kama nikikutana na Miyamoto tena atachukua jicho jingine ili.
这只眼睛也…… 如果你被宫本真的，放心，我会救你的。
Kama amekuteka wala usijali, hakika nitakuokoa. Wakawa wamepanga hapo pamoja.
少城主，你这句话，
Akasema sawa nahodha, nimefarijika sana na maneno yako. Endelea mbele na kazi zako. Walielewana mtu na kapteni wake hapo. Hatari kabisa. Haya, wakati tunasonga mbele,
綿布、絹織物、
nafikiri tunategemea pamba na hariri zaidi zinaweza kuingia.
何船主
Bila shaka tutaleta pia chai, yani majani pamoja na dawa.
我が国
Haijalishi ni kiasi gani, tutafanya hivyo.
ご所望でごな商売。
Siku moja biashara hizi zitafikia kikomo, lakini mzee, pumzika nahodha.
殿、ご安あれ。
Bwana wetu atakuunga mkono kikamilifu.
全力でそな、万が一将来何かが起きても、
Pumzika, sawa? Ikiwa chochote kitatokea hapa, sisi tupo.
日の本は民国ほど多
Ingawa Japani si kubwa kama Ming, kutakuwa na mahala pako pia, tunakuhakikishia.
殿の身。それは感謝ある。
Mwambie nashukuru sana kwa ujumbe huu.
今、
Mara nyingi kwenye hizi sinema ukiona Wajapani wako na sura kama hizi ni sosora, maana yake wanakuwa na nguvu za kichawi.
拙者にいただけ。
Ndio maana yake hiyo. Anasema nitashangaa pia kama nitataka kwenda kutembelea kijiji cha Ningbo alafu utanikatalia.
それでは、手配し。
Akasema usijali, nitamtafuta mtu akupeleke huko.
かたじけない。
Akasema nashukuru sana. Katika hiki kikao hao Wajapani wawili, wajumbe wa Japan, maharamia hao walioenda kumtembelea Miyamoto, walipokelewa na yule mzee ambaye basi tunajua wote ni afisa msaidizi idara ya silaha, alipandishwa cheo cha uongo uongo, mzee Wong.
想过，里的官员
Sasa wameweka mtu awalete katika hiki kijiji. Tuje sasa upande huu, kamanda wetu ndio huyo kashatoka gerezani.
是人为刀俎，我为鱼肉。
Amekasirika, anasema hao jamaa ni wachinjaji tu, makatili tu, watu wabaya sana, aliwachukia sana.
将军，
Akasema jenerali, umewahi kufikiria ni nini kilisababisha kushindwa kwetu?
你有没有想过这次战役失
Ni nani alitufanya tuishie hapo tulikoishia?
派你进了大牢？
Au ni nani basi atakuwa amesababisha tuanguke? Basi kamanda akawaza, kafikiria we, akasema Jinke, unapaswa kurudi sasa.
哥，你回去吧，我想一个人走一走。
Nataka kuwa peke yangu kwa muda.
将军，你该回军营了。
Mkuu, unapaswa kurudi kambini.
多了吗？
Akatafakari, akamwambia nilisema nini? Acha kunifuata.
一个人静一静。
Nataka amani kidogo. Basi Jinke akabidi amwache aondoke, ampishe, ni kiongozi wake, inabidi amtie anachosema. Kamanda aliamua kumeditate kidogo, ana mawazo mengi, bado anafikiria hii vita aliwezaje kuishindwa. Mbona mbinu zake zilivujishwa mapema?
很快就到了。
Ingieni karibu, ingieni ndani hapa.
介绍一下宁波菜的做法。
Hapa kuna mpishi wa vyakula vingi sana hapa, na vyakula vyao ni vitamu sana.
是的，啊。
Lazima mje mvionje hapa. Wale wajumbe wawili wale wa Japan wakapelekwa katika ile hoteli ambayo inamilikiwa na Haichin.
新客栈。
哦，好哎，又开张了，开张了。
Sasa kama unavyojua Haichin ni Mjapani pia, na hapa mfanyikazi wake pekee ni Roland.
空，什么时候来？别说泄气话了，
Stories zikawa zinaendelea mule ndani.
不过去吧。
Basi wakawa wanaambiana tusahau yaliyopita, tufanye kazi.
Basi kidogo akaingia yule kijana mfanyikazi wao wa kiume, analia. Akaulizwa shida ni nini? Akasema wazazi wangu wote waliuawa na maharamia wa Japani. Basi hii kidogo iliwasikitisha sana, na zaidi sana ilimuuma sana Haichin. Moyo wake uliugua sana. Hiki kitu kimemuumiza sana. Akamwambia basi amka, amka chini. Wakamtoa pale chini.
事都安排了吗？
Umepanga mazishi yao si ndio? Sema bado. Haya basi, baada ya kusema vile, akasema nataka kulipiza kisasi kwa wazazi wangu.
好啊，
Akaulizwa utawezaje kupanga kulipiza kisasi peke yako?
自己拿把刀。
Basi jiunge na jeshi au pigana nao wewe mwenyewe ukiwa na kisu. Akasema hata sijui.
戚继光那么
Akasema hata jeshi la Qi Jiguang limewashindwa wale. Hatuwezi kuwashinda.
来，两位里边请，舍妹开的。
Waungwana, njoeni ndani. Hapa ni nyumba ya wageni. Karibuni sana. Hii nyumba ya wageni inaendeshwa na Mjapani. Wakapelekwa hapo ili kuweza ku enjoy sasa katika hiyo nyumba ya wageni. Unaweza kujionea hapo mambo jinsi yalivyokuwa yanakwenda.
两位贵客，有请二位使臣。
Basi walipomkabidhi walipofika wale Wajapani wawili, yani hapo ndani pakawa tafrani. Kumbuka walikuwa wanalia wamepoteza ndugu zao.
他们是东瀛来的特使。
Hao ni wajumbe kutokea Japani. Sasa anayewatambulisha ni kijana wetu ambaye basi tunamuita Mo Haifeng, ndugu yake na Haishin.
没错。
Akasema habarini jamani. Andaeni pombe nzuri. Wakawa wameambiwa waandae pombe, wahudumieni wageni vizuri. Sasa hili kundi lote aliwapendi wa Japani. Huyu jamaa ameshapoteza wazazi wake sababu wa Japani wamewaua. Akataka kwenda kufanya jambo, chomoa kisu. Hao wakamzuia, wakamwambia wewe tulia, nataka kuwaua hao wa Japani. Basi wakakubaliana pale, Rola ni muondoe hapa. Akaondolewa pale haraka.
你搞什么东西啊？
Wewe unafanya nini?
哎呀，
Haraka toa pombe basi na sahani nzuri, vinywaji, sahani, kila kitu, hasi wameharibu.
皇后给抢
清，
Acha kusema hivyo basi. Linawezekana vipi hilo?
这个客栈，
Unapaswa kushukuru kwamba hoteli hii bado ipo wewe.
没，
Ah, dada vipi? Hapo ni mtu na dada yake hapo.
你怎么了？
Wakaanza kubembeleza. Tatizo ni nini dada?
我是怎么活下来？
Wewe umethubutuje kuwaleta hapa?
砸我！
Umesahau kwamba ulinusurika katika vita?
一点面子都不给！
Miyamoto, ina maana wewe unamdharau Miyamoto?
总之，我这店重修可花了不少钱。
Wewe unadhani kuikarabati hii nyumba kuna gharimu kiasi gani cha pesa?
好好，我赔。
Sawa basi, nitakulipa fidia dada, usikasirike.
哦，对了，咦，
Akatoa kazawadi.
日本使者带来的，你不是从小就喜欢吗？给你拿去玩。
Anasema ujumbe hawa wamekuja na hizi zawadi kutokea Japani.
你就会哄我，
Unachoweza kufanya ni kunitendea kama mtoto vile.
啊，
Dada yangu usikasirike, sawa? Anampenda sana dada yake.
还是赶快离开这个地
Ah, basi tuondoke hapa. Unajua siwezi kuvumilia kuendelea kuwa hapa eh?
知道，得等咱们赚足了最后一。
Najua. Lakini tunahitaji kupata pesa za kutosha kutokana na hawa wa Japani.
方。
Kwani hakuna pesa za kutosha?
哎，对了，
Alafu kwa njia, hebu
罗兰的，
李 若找到他父亲了。
nikuulize, huyu Li Ruolan. Hebu ngoja nikuulize, umempata baba yake?
但是他爹一定藏了不少。
Lazima baba yake atakuwa alificha pesa nyingi sana.
猜，
Wewe umejuaje? Hiyo ndio dhana yangu mimi. Hebu fikiria eh?
只有钱。
Maharamia hao wa Kijapani wanatafuta pesa tu eh? Chochote wakizingatia lazima kiwe kina uhusiano na pesa.
我猜那李若兰他爹。
Nadhani baba yake Li Ruolan atakuwa ameficha pesa nyingi sana.
哦，对了，船主都盯上这事儿，要告诉我这事，打死我都不相信。
Sasa hata nahodha kijana ambaye ananisimamia mimi, dau lolote lile anaweza akanipatia.
我看
Sasa ndugu yangu, nadhani tunapaswa kuachana na hayo yote.
我们还是过一些我吧。
Unajua maisha si rahisi kama unavyofikiria. Basi dada, nimekuelewa. Tumalize huu mpango mara moja.
都听你的，
Baada ya hapo nitasikiliza kila kitu unachotaka kuniambia. Kisha tutarudi bara.
就成你的亲，
Unaweza kuwa na mumeo au mtu unayempenda, na mimi pia nikapata mke wangu. Alafu tutaishi maisha mazuri sana.
好不好？
Kwa hiyo lazima basi uniamini, sawa?
哎，
Akamtuliza dada yake vizuri kweli kweli. Basi wakati huo kamanda sasa Chi akaingia pale ndani. Hao Wajapani wakamuonyesha dharau, hawakutaka hata kumwangalia sana. Wakati huo sasa Haifeng pamoja na Haichin wanatokea nje, wanamkuta sasa kamanda ambaye ndo amejeruhika na vita iliyotokea kutokana na watu wabaya kabisa wa Japan. Wanampata ameingia pale ndani. Kamanda na hasira, yaani na hasira kinoma, mpaka unakumbuka alimfukuza Jinke akitaka kubaki peke yake. Akawaangalia kwa macho makali sana. Basi hapo akaonesha ishara Haichin kwamba Mo Haifeng ampishe.
Alipoondoka akawa amebaki peke yake.
将军，
Jenerali, kamanda, rudi kesho, leo hatufungui kwa ajili ya biashara.
明天才正式开，
放心，我不会打扰你们。
Tutafungua kesho. Akasema wala sitakusumbua, mimi nataka kukaa tu hapa, nataka kunywa wine.
明天再来吧，请你喝酒。
Rudi kesho tafadhali. Kesho itakuwa ni zawadi yangu, nitakupa ofa.
掌柜的真慷慨，
Mwenye nyumba ya wageni si ni wewe?
掌柜的赚了。
Wakati janga la Ningbo linatokea, ulipata pesa ngapi? Akamuuliza unamaanisha nini? Nilidhani kwamba una busara za kutosha. Akasema mimi sielewi unachomaanisha.
还记得第一次到这儿来喝酒吗？
Bwana Chi, unakumbuka mara ya kwanza ulipokuja Japan?
我第一看见
Ulipokuja hapa? Mara ya kwanza ulipokuja niliwaona maharamia wa Japan. Wakati huu nawaona tena.
这次少了一只眼睛，还是认得你。
Hata kama huna jicho moja, bado nakutambua.
海啸，
Jina lako ni Sun Haishao.
的名字只差一个字。
Jina lako linatofautiana na mwenye nyumba la mwenye nyumba hii.
是不是还想再错一次？
Unataka kutengeneza nini wewe?
我错了吗？
Inaonekana nilifanya kosa eh?
不要再说了，走吧。
Hebu acha kubishana bwana. Unapaswa kuondoka. Dada anakaza ili jamaa aondoke.
可并不代表每次你。
Basi Haifeng anasema nilikuacha uishi mara moja, lakini haimaanishi kwamba nilikupendelea.
没想 到你跟倭寇的关系真的很密切，
Yaonekana una uhusiano wa karibu sana na maharamia licha ya kuwa nilikuamini. Unafikiria mimi ni jasusi kila wakati?
相信
Nimekuwa nikijaribu kukuamini, lakini ulikuwa ukishindwa kuniamini kila mara.
都不能让我信任。
我知道你败给了
Binti akasema najua ulishindwa na maharamia wa Japani na ninajua iko kinakuumiza kamanda, kushindwa vitani, lakini si jukumu langu kuchukia.
将军，可是 你承担这个。
每一个人只需要承担他应该承担的责任，而且你清楚的知道，
Kila mtu ana jukumu lake, na unajua hasa unachopaswa kuchukua, si ndio? Binti alimtazama mara mbili mbili. Hii kidogo ikawa imemuumiza sana, akawa na tafakari. Wakati huo basi, kumbuka yeye kuna kitu kinachomsuta, kwa sababu kiufupi ni kwamba wote tunajua yeye alikuwa anahusika moja kwa moja katika kuvujisha mpango kazi wa vita ambao basi ulikuwa umeundwa na jeshi la upande huu wa kwao. Huyu ni binti Li Ruolan ambaye aliaminika zaidi na kamanda Chi, lakini sasa yeye akawauza wenzie, na kwa sababu hiyo basi yale yote aliyoyafanya yamesababisha madhara makubwa kweli kweli. Basi mtazamaji, hapo ndipo ambapo tunakuwa tumekomelea katika episodi hii ya 17. Tutakutana katika episodi inayoendelea. Burudani basi ikiwa iko mbioni kufuata, tafadhali pata ujumbe huu muhimu kabisa kabisa kutokea studio.
Spidi safi ya kukua haraka na tutusa. Kamata mkwanja.